Mtazamaji wa Msasa Online ambaye unatutazama popote ulipo duniani kupitia mitandao yetu ya kijamii, tupo hapa nyumbani kwa mwanamama ambaye amekutana na kadhia kutoka kwa vijana ambao wanatajwa kuwa ni wa kundi la Panya Road, ambapo kwa kweli amekutana na kadhia mbaya sana, wameweza kumuumiza. Tutakwenda kuzungumza naye aweze kutupa kisa kizima kilivyomkuta, ilikuwaje na hivyo. Habari yako mama?
Salama.
Pole sana.
Asante.
Unaweza kutusimulia ilikuwaje mpaka ukakutana na kadhia hii, ulikutana nao vipi hawa vijana ambao wamefanya uhalifu?
Ilikuwa ni jana mida ya saa 3 nikiwa natoka hapa na mdogo wangu. Tulikuwa tunaenda kutafuta huduma ya Tigo Pesa. Kwa wakati tunaondoka, tumeondoka vizuri, tumefika mpaka Tigo Pesa, tukatoa hela. Wakati wa kurudi maeneo ya kona hiyo hapo ndo tukakutana nao vijana, lakini sisi tukiwa bado tuko mbali, tukawa tunasikia tu wanasema huyo hapo mkamate. Tukasema labda ni mwizi wanamkimbiza. Tukawa tunaendelea kuja kusogea pale, ndo wakatoa mapanga yao. Walivyotoa mapanga wakasema toa simu, katoa simu. Kufika mbele yule wa kwanza alivyosema toa simu, nikatoa simu afu nikaondoka. Kufika mbele ndo nakutana na mwingine, yani kundi jingine. Toa simu. Nikamwambia nimeshatoa. Ile kusema nimeshatoa ndo akanyanyua panga. Akanipiga nalo la uso hapa kwenye jicho. Kwa baada ya kupigwa lile panga nilianguka chini, nilisikia kizunguzungu. Nilianguka chini sikuona tena. Baada ya hapo ndo tukaja huku, tulivyofika nyumbani basi ndo kugundua wale walikuwa Panya Road ambao wametujeruhi hivi.
Pole sana. Sasa mama, wakati wamekupiga hakukuwa na watu wengine wote ambao pengine wamekuja kuwapa msaada na nini, na walivyowapiga waliwapiga na kuondoka hapo hapo, ama walikuendelea kukaa pale, waliendelea kuwapiga watu wengine wakati wamekupiga wewe?
Wakati ananipiga mimi chini kulikuwa tayari kuna mtu ambaye wameshamjeruhi sana. Alikuwa amelala hapo chini. Baada walivyotupiga hayo mapanga hawakukaa tena hilo eneo. Wakawa wanaendelea kwenda mbele. Wakaendelea kuongea hizo hizo hayo hayo maneno hayo, huyo hapo mkamate, mshike. Kumbe ndo mbinu zao ili watu wengine wasijue kama wao ni wahalifu, labda wao ndo wanatafuta wahalifu.
Pole sana. Na baada ya kukupiga sasa, uliinuka tu mwenyewe, uliweza kupata nguvu za kuinuka na kurudi nyumbani, ndo mkafuata taratibu za kwenda hospitali?
Baada ya kupigwa ile panga nilipata kizunguzungu, nilianguka chini. Lakini baada ya hapo nilinyanyuka. Wakati nanyanyuka ili jicho na kichwa kilikuwa kina maumivu makali na kuona tena nikawa sioni. Ndo nilifuata barabara mwenyewe, tunarudi nyumbani tulikuwa wenyewe. Nilitembea mpaka hapa. Tulivyofika hapa ndo taratibu za kwenda hospitalini zilianza.
Na hapa nyumbani uko wewe na mdogo wako tu, ama kwa kuna watu wengine ndo ukawaambia ndo wakaanza kufanya taratibu za kwenda hospitali?
Hapa tuko na mchungaji wetu anaitwa Pastor Mao, na kuna vijana wengine pia wapo, na yeye ndo alifanya hizo taratibu za sisi kutupeleka hospitali.
Wakati unapigwa mdogo wako naye alipigwa pembeni pale pale, ilikuwaje?
Wakati mimi napigwa, mdogo wangu naye anapigwa na vijana wengine akiwa yuko pale chini.
Na yeye walimuumiza sana pia.
Naye wamemuumiza maeneo ya kwenye kisogo hapa.
Yeye alivyopigwa naye alianguka chini ama yeye kwa upande wake ilikuwaje?
Wakati niliona tu yuko chini, sasa sikujua alijiangusha au na yeye alianguka kama nilivyoanguka mimi, lakini nilimuona akiwa chini.
Na walikuwa wanazungumza maneno gani pengine wakati wanawapiga?
Maneno yao, toa simu, toa ulichonacho. Ukikataa, huo umekataa, huo umetoa, lazima wakujeruhi. Kwa sababu kama sisi hatukuwa wabishi, walivyosema tu toa simu, tulitoa. Lakini baada ya hapo pia tumejeruhiwa kama hivi.
Na ulivyompa simu aliondoka, wakaja wengine kukupiga, au wewe umempa simu lakini bado akakupiga?
Hapana. Ambaye alichukua simu hakunipiga, ila mbele kulikuwa kuna wenzie. Ndo yule ambaye alichukua simu baada ya kupigwa ili panga la hapa kwenye jicho, nilianguka chini.
Yule mwenzie akasema, maana wale walikuwa wanataka kuendelea kupiga yale mapanga baada ya pale nilipoanguka. Yule mwenzie ndo akasema achana naye, huyo kashatoa simu, usimjeruhi tena, muache.
Ndio ikawa pona pona hapo.
Ndo ikawa pona pona.
Lakini nilikuwa nataka waendelee kukupiga.
Walikuwa wanataka waendelee kunipiga mapanga baada ya pale nilipoanguka chini.
Na mlifika hospitali huduma ikatolewa kwa haraka na nini?
Tulivyofika hospitali pale, kwanza tuliambiwa majeruhi ni wengi. Hospitali ya kwanza hatukuweza kufanikiwa.
Mlienda hospitali gani?
Mwenyeji wangu mchungaji ndo anaijua hiyo hospitali. Baada ya hapo tulitoka na kwenda hospitali nyingine. Nilivyofika pale madaktari walivyoniona wakasema huyu mwingine tunaweza kumhudumia, lakini huyu hatuwezi, kwa sababu hatuwezi kujua jicho lake lina shida gani. Kwa hiyo ikabidi wafanye kumuomba mchungaji wangu, ikabidi amuombe, hata huduma ya kwanza hawezi kupata. Ndio ikabidi aseme haya basi mlete alale hapa tumwangalie. Ndio huduma ikafanyika ya kushonwa kwanza na kupewa baadhi ya dawa, nikafungiwa hii bandage, na kesho natakiwa nirudi nikachekiwe wajue kwamba jicho lipo sawa au halipo sawa. Kama halipo sawa, ili niendelee mbele kwenye matibabu.
Pole sana. Na rai yako kwa serikali unaombi gani?
Naombi kwa ajili ya serikali, haya matatizo yanayotokea ni mengi na ni magumu, ambayo yanaumiza wananchi. Kiuhalisia inaumiza. Na hawa wanaofanya haya matukio ni vijana wadogo wadogo tu ambao wamejitokeza. Tunaiomba serikali ili waweze kuwadhibiti hawa watu wanaofanya michezo hii, kwa sababu wanatuumiza. Haki ya mtu ni ya kwake, lakini anapokonywa kwa maumivu makali sana, inaumiza. Tunaomba serikali ilisimamie hilo. Wananchi tunaumia. Kama hivi nimezaliwa nikiwa mzima, leo ninakuja kupata kilema nikiwa na ukubwa huu. Inaumiza sana. Tunaomba serikali iliangalie hili. Tunateseka uraiani huku, tunapata shida.
Pole sana dada, usilie.
Asante.
Habari dada.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Esther Jora.
Unatokea wapi?
Ni mzaliwa wa Singida, lakini kwa sasa nipo hapa.
Okay, pole sana kwa kazi ambayo imekukuta siku ya jana.
Asante.
Panya Road walivamia maeneo haya Meko, na wewe ni miongoni mwa waathirika. Unaweza ukatuambia ilikuwaje?
Ilikuwa majira ya saa 3 tulitoka kwa wakala. Muda tunarudi ndo tunakutana na kikundi cha watu. Sa katika zile kelele zao, wewe huyu huyu, kwa tukuweza kutambua kama ni watu wabaya. Tukaendelea kutembea, vile tunaendelea kutembea, tunakuta washatuzunguka tayari, wanatuambia toa simu, toa kile kitu ulicho nacho. Ndo tukatoa simu, bado tunakutana na wengine, ndo wakanipinga upanga wa kichwa.
Okay. Kwa hiyo wale ambao mlikutana nao kwa mara ya kwanza, wao mlivyowapa simu hawakuwagusa.
Walikuwa ni kikundi hicho hicho, sema walikuwa wamegawanyika kwa sababu walikuwa hawaji wengi, walikuwa wakuja mmoja mmoja. Ndio.
Okay. Kwa hiyo nyewe walivyowapora hao wa kwanza hawakuwapiga. Na wakati mnaenda mbele mkakutana na mwingine ndo wakawaweka chini, ndo muda huo sasa vitu mkawa mmeshavitoa, mlivyosema hamna wakawapiga.
Ndio.
Mlivyowaambia tumeshavitoa walisemaje?
Ndo wakatupiga wakatuambia kimbieni. Ndio.
Wewe ulikuwa na dada yako.
Ndio, nilikuwa na huyu dada.
Kwa mlikuwa mnatoka kwenye wakala, maana wakala wa kuweka hela hizi ama?
Ndio, tulitoka kwenda kutoa hela. Yeah.
Poleni sana.
Asante.
Wewe walikupiga maeneo gani?
Maeneo ya kichwani huko.
Na walivyokupiga pengine ulianguka chini ama ilikuwaje?
Ndio, nilianguka, wala sikuelewa, nilihisi kizunguzungu sana. Ndo baadaye nakuja kuamka, ndo hivyo nikajikuta nimeumia.
Poleni sana. Na ulivyoamka mkaja nyumbani ndo mkaanza taratibu za kwenda hospitali.
Ndio.
Sasa wakati wamewapiga hao, wakati mnaondoka sasa kuja nyumbani, hivi mlikutana tena na wengine wakati mkiwa mmeshapigwa?
Hapana, yani walivyotupiga wanatuambia kimbieni, wenyewe wanaendelea kwenda mbele.
Na wakati unapigwa wewe kuna watu wengine pia walikuwa wanapigwa?
Kuna mkaka mmoja alikuwa anapigwa hapo chini, Ndo huyo tuliomkuta. Sasa wengine wanaendelea kukimbia, wanaenda mbele, wengine wanavamia huko madukani. Hivyo.
Pole sana.
Asante.
Ombi lako ni lipi kwa serikali?
Kikubwa naomba tu serikali iangalie ili kwa sababu tunaumia.
Pole sana.
Asante.
Salama, habari ya uzima.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji George Mao.
Mchungaji, unaweza kutuambia watu hawa ambao wanaishi nyumbani kwako bila shaka walikutana na kadhia hii ilikuwaje?
Kwa ufupi ilikuwa mida ya saa 3. Walikuja wakaniambia, mchungaji, tunataka tukatoe hela. Kuna yule Jeni ameolewa, mume wake akawa amemtumia pesa kwenye simu kwa sababu haitakiwa asafiri leo. Sasa baada ya kutuma pesa ikabidi waende kuitoa. Lakini sasa upande ule ambao walitegemea kwenda kutoa wakakuta kwamba kule wamefunga. Ikabidi waende upande mwingine wakatoe hiyo pesa. Sasa wakati wameenda huo muda wa saa 3, sisi wametuacha tukiwa hapa hapa nje. Baadaye tukaanza kuona vijana wengi wako mitaa ya hapo chini hapo karibia na kanisa, wanapiga kelele wanasema huyo kamata, piga huyo, lakini kumbe walikuwa wanafanya tukio dukani. Baada ya muda sisi tumeingia ndani ndo tunasikia jamani, hawa ni wale wanaitwa panya road. Ndio sasa akili inanijia, na hao mabinti walioenda huko inakuwaje? Ikabidi sasa tutoke tuwafuatilie. Kabla tujapiga hatua ndo tunaona huyu mmoja anakuja analia, jicho linatoka damu na mwingine ameshika kichwa. Kwa hiyo hatukujua nini kilichoendelea. Sisi walipofika ikabidi tuanze kutafuta utaratibu wa usalama ili tuweze kuwapeleka hospitali.
Na mmewafikisha hospitali, matibabu yamekwendaje na mpaka sasa hivi hali zao?
Tulivyowafikisha hospitali, tunashukuru Mungu tulipokelewa vizuri. Ijapokuwa tulipofika polisi tuliambiwa kwamba nini walikosa nini jina ARB kwa sababu ya waliokuwa na wamepelekwa pale ni wengi. Kwa hiyo hata tulipoenda hospitali tulipokelewa vizuri, wale walituandikia tu vikaratasi na muhuri. Kwa hiyo huduma zilienda vizuri, ijapokuwa sasa unajua tatizo linapotokea mambo yanakuwa mengi. Kwa hata pale hospitali vilianza vitisho, huyu ameumia sana jicho, kwa hiyo apelekwe Mwananyamala. Tukawaambia sawa ameumia, lakini mmeona hizi damu, tunaomba mfanye tu angalau huduma ya kwanza alafu tuone inakuwaje. Walipomsafisha wakaangalia wakasema, tunaweza tukashona, alafu baada ya hapo tuangalie baada ya siku 2 jicho litakuwaje.
Sawa. Ombi lako la serikali hasa katika swala zima la kuimarisha ulinzi katika mitaa hii.
Ombi langu kubwa kwa serikali, waimarishe ulinzi kwa sababu sio hapa. Kwa hiyo jana nimekutana na sehemu nyingi ambapo matukio haya yametokea. Kwa sababu nilienda hospitali ya kwanza tukakuta wamefunga mlango na wanasema majeruhi wamejaa na waliopo ndani tumeshindwa kuwahudumia, labda muende sehemu nyingine. Pale kwa haraka sana nikapata jibu kwamba sehemu nyingi madhara haya yametokea. Na hata hapa hapa mtaani kila kona utakuta baada ya nyumba mbili kuna mtu amejeruhiwa. Mimi ninatamani serikali iliangalie hili kwa macho mapana sana, ikibidi ulinzi uongezeke au usalama uongezeke kwa raia. Manake wanaoteseka ni raia wa chini. Kwanza tunavyopeleka hospitalini, kwa sababu hakuna mtumio utakayemkamata. Sawa, utapewa arabi, unamshika nani? Kwa hiyo gharama zitakuwa kwako. Na hata ukifika hospitalini wakikwambia 70,000 80,000 ni wewe ndio utakayegharamikia. Sasa mimi natamani serikali itengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya wananchi wao, maana hao ndio wapiga kura pia. Hivyo tu.